Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi njema na watakia mwaka mpya, mwaka wa divine intervention, mwaka wa Mungu, yani Mungu kuingilia. Nguvu za kiungu zinaenda kuingilia kwa yale mambo ambayo imekuwa magumu. Na nataka niwaambie kwamba kuna mambo mengi Mungu aliongea tukiruka mwaka kwa unabii ambaye Mungu aliongea, akaongea mambo mengi, na hii mambo tunataka tuiombee sana. Mnaona ile mambo Mungu aliongea mengine ni ya vijana kujikiza kwa mambo mabaya, mambo ya ugaidi, hiyo mambo yote Mungu aliongea, mambo ya wachungaji tuombee kujitoa uhai na kutoa na uhai, mambo mengi ambaye Mungu aliongea. Ninawasihi wa Kenya, wachungaji mahali pote mlipo, ni wakati wetu kusimama na kuombea nchi yetu, kuombea viongozi. Tulisikia mambo mengine hata vyama ingine itafunguliwa, na hii mambo tayari imeanza. Hebu tuombeeni Kenya, kwa sababu Kenya inahitaji Mungu, na tusimame imara, ni kwa sababu Mungu anapenda Kenya na anaenda kuibariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe wakati tulikuwa tunaruka mwaka, na naamini ya kwamba hii ujumbe inaenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Hey, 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 hey.
Hallelujah. God bless you.
Asante.
Ni wangapi wamefurahi kwa sababu ya kuona mwaka huu?
Yeah, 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 yeah.
Nataka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mwaka uliopita
Bwana Yesu, mwaka uliopita
ulikuwa mwaka wa mashida,
ulikuwa mwaka wa mashida,
ingawa umetupigania, tumepita kwa neema zako na kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, lakini mwaka wa 2020 najua Jehova ni mwaka wako, ni mwaka wako Baba.
Ingawa umetupigania, tumepita kwa neema zako na kwa nguvu na kwa uwezo wako, lakini mwaka wa 2020 najua Jehova ni mwaka wako Baba,
Sema ni mwaka wa divine
ni mwaka wa divine intervention,
intervention. Sema divine intervention.
divine intervention,
Sema divine intervention.
divine intervention,
Sema mwingilio wa kiungu.
Mwingilio wa kimungu.
Sema yale ilishindikana mwaka uliopita, mwaka huu wa 2020 nimedikiria ndani ya maisha yangu, hakuna mganga wala mchawi atazuia nibarikiwe, atazuia niendelee.
Yale yalishindikana mwaka uliopita, mwaka huu wa 2020 ndani ya maisha, hakuna mganga wala atazuia nibarikiwe, Atazuia niendelee.
Kama alishindwa 2019, 2020 hakuna shetani ataniweza.
Kama ameshindwa 2020, shetani ataniweza.
Mwambie hakuna shetani ataniweza, apende asipende.
Hakuna shetani ataniweza. Apende asipende.
Ambie mwenzako, msalimie, mwambie wewe, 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 unajua umenidharau sana na umenicheka sana, lakini 2020 awe mwambie gojea uone, mwambie gojea uone yale Mungu anaenda kutenda. Mwambie ni mwaka wa leo, hakuna jambo itazuia.
Leo hakuna jambo,
Mwambie hakuna jambo itazuia.
hakuna jambo.
Mwambie Mungu ataingilia, na akiingilia akiwa Jehova, mambo yote itakuwa sawa sawa.
Mungu ataingilia, itakuwa sawa sawa.
Hallelujah.
Intervention.
Haya, nataka kwanza tuingie kwa neno. Pastor Mathenge, nataka tuingie kwa Biblia, kitabu ya Wafalme wa Pili 7. Wafalme wa Pili 7. Hallelujah. Sema amen. Lazima Jehova ataingilia. Divine intervention. Divine intervention. God anaenda kuintervene na mashida zako. Anaenda kuintervene na yale mambo imekushida. Kama ulikataliwa, Mungu ataleta kibali. Hiyo sura mbaya ataiondoa. Kama ilisemekana kwenyu hakuna mtu anaweza pata kazi, certificate inaishi kwa chodo, inaishi kwa sanduku. Hiyo certificate vile utaitwa ni Jehova anajua. Kama ilisemekana kwenyu Nairobi mlikuja kufanya kazi, Mungu anabadilisha hiyo kazi na anaweka kazi ambaye iliumbwa kwa sababu yako. Divine intervention.
Intervene.
Mimi naona Mungu kuna mambo atabadilisha.
Wewe anza kuona mambo makubwa ikitendeka.
Hey.
Waza kuona njia ikifanyika.
Yes.
Wacha kuangalia uwete wako.
Ndio.
Wacha kuangalia vile mumelewa.
Yes.
Wacha kuangalia masomo yako.
Yes.
Angalia kile Jehova anaenda kufanya.
Hey. Hallelujah.
Uja upo ukae hiyo refu.
Ndio.
Wacha kukaa hivi. We amuka. Wacha kukuvia hapo.
Ndio.
Wacha kusema anti yangu hakuolewa, mama yangu hakuolewa, shosho hakuolewa. Hao ni wao. Wewe si wa hiyo familia.
Yes.
Wewe ni familia ya Jehova.
Oh, hallelujah.
Wewe wacha kujitabiriaga mabaya, jitabirie ushindi.
I receive it. Amen.
Wacha kusema ati kwetu ile chuma kubwa ni ya choka. Sema hata mimi naweza endesha gari kwa sababu nimepatiwa miguu mbili na mikono miwili.
Ndio. Yes.
Sema haleluya. We soma, soma.
Wafalme wa Pili 7 mstari wa kuanzia 1.
Kuanzia moja.
Elisha akamjibu, sikiliza neno la Mwenyezi.
Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Sikiliza. Sasa ni kusikiliza.
Elisha akamjibu, sikiliza.
Elisha akamjibu, sikiliza. Hebu fanya hivi. Sikiliza. Sikiliza haya ya 2020. Hii ni ya double double. 2020. Hiyo ni namba ya baraka.
Yes.
2020.
Yes.
Yaani 20 mwaka huu tunapiga namba 2020.
20. 0.
Inaingia direct to Jehovah.
Hey.
Double, double, double blessing.
Direct.
Soma, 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 soma.
Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Sikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
Kesho wakati kama huu.
Kesho, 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 sema kesho, tarehe 2.
Kesho tarehe 2.
Tarehe 2 ni double. Kesho tarehe 2.
Hey.
Baraka inaanza kesho.
Hey.
Kwa sababu leo tunaenda kulala.
Yes.
Leo hatufanyi kazi, tunaenda kulala.
Hey. Hey.
Lakini kesho, kesho tunaamkia baraka zetu.
Kesho. Kesho. I receive it.
Leo tarehe 1, hata ukitoka hapa huwezi fanya kazi, unaenda kulala, kukula usingizi. Lakini kesho, sema kesho, kesho.
Kesho. Kesho.
Biblia inasema kesho, na mimi natabiri kesho, na mimi sitaki siku hiyo kesho.
Kesho. Kesho. Kesho.
Sema kesho, kesho.
Kesho. Kesho.
Tumwire rũciũ na kikwenyu, kesho na kikwenyu.
Rosio. Rosio.
Mambia, mambia na kwenyu mzuri, mzuri, mzuri. Na kikwenyu kesho Mukamba, ate Mukamba, oh Mukamba, oh yote iko hapo.
Mugamba. Mugamba.
Kesho itakuwaje?
Rojo.
Itakuwaje baba?
Kesho wakati kama huu,
Kesho wakati kama huu huko Samaria,
humu Samaria, kila tatu za unga, kilo 3 bora wa ngano
kilo 3 ya unga. Mungu anajua na sikukuu tunakula mikate. Kumbe Mungu alikuwa anajua hii neno ni ya kukula mikate. Wewe kama uliandikiwa githeri, githeri tumeacha 2019. Na kama uko na gasi na acid, wachana hizo. Hiyo ni shetani alileta hiyo gasi na acid. Kutoka mwanzo ni chapati, hata mbinguni ni chapati, chapati. Hata Elisha wakati alisikia njaa, kile iliteremshwa ni nyama.
na chapati.
Kama hujakula hiyo umerogwa. Rogorwa leo. Rogorwa leo.
Hey!
Rogorwe leo. Ni kurogwa. Hii kipepo ni kibaya shetani.
Ndio.
Kikajua Mungu anapenda chapati na nyama. Kikakuja kikaleta tuma pressure na tugasi na tupepo ingine hapo. Ukikula kidogo. Nimesema leo.
Ndio.
Anza kutapiria hiyo tumbo. Mwambie hii tumbo yangu.
Kitumbo yangu.
Kesho unga ya ngano.
Kesho
Kilo 3, kilo 3. Hautukuli kilo 1, kilo 3. Imesema 3 kilos.
3 kilos.
Itaingia kwa hii tumbo na watoto wangu.
Kilo 3.
Sema 3 kilos.
3 kilos.
Haleluya. Kama uliambiwa kwenyu ni githeri itarukarukishwa, Mungu anabadilisha maneno kesho.
3 kilos.
Anabadilisha maneno kesho.
Hey!
Si mimi nasema, neno limesema kesho.
Kesho.
Divine
Intervention.
Intervention. Akiingilia anabadilisha uwete. Akiingia getheri inawekwa kando.
Hey.
Akiingia aibu inaondoka.
Ndio.
Akiingia unapata mtu.
Hey.
Kuna watu watatoka hapa kama wameulizwa. Hey, wa. Kesho, soma kesho. Kesho.
Kesho wakati kama huu, humu Samaria, kilo 3 za unga bora zitagharimu fedha shekeli 1 ya fedha.
Kesho kama huu uko Samaria, kilo 3 ya unga ya ngano zitagharimu fedha shekeli 1. Ni kupeanwa, itapeanwa. Nakwambia ile pesa utatumia ni fare ya kwenda kuchukua unga.
Amen.
Mungu atafanya muujiza.
Hey.
Wale walikukataa watakukubali.
Yes.
Wale walisema haiwezekani itawezekana.
Ndio.
Wale walisema hautakula utakula.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wacha hivyo. Kuna watu walisema Nairobi kazi yako ni kukomboa nyumba. Ambia mwenzako wacha kunidharau.
Acha kunidharau.
Next year wakati kama huu nitatoka kwangu.
Next year wakati kama niko kwangu, acha kunicheka.
Mwambie nitatoka kwangu. Mwambie wacha kunicheka. Unaniangalia tu na madharau. We, mwambie hivi wacha madharau.
Wacha madharau.
Wacha unajua wale wadada wa Maringo wanafanyaga hivi. Wanafanyaga hivi. Mwambie wacha madharau. Hata mimi naweza fanya hivyo siku moja. Wewe unanicheka, Mungu anaweza badilisha.
Yes.
Mwambie Mungu anaweza badilisha.
Mungu anaweza badilisha.
Ndio mwire.
Mungu
Mwambie Mungu anaweza badilisha.
Mungu anaweza
anabadilisha.
Wewe ndio unajua hivyo, lakini Mungu anaweza badilisha.
badilisha.
Ndio.
Yes.
Alafu
Na kilo 6 za shairi kadhalika zitagharimu fedha shekeli 1.
twende. Hata kilo 6 ni shilingi moja.
Moja.
Alafu
Kapteni mwaminifu wa mfalme akamwambia Elisha,
kapteni mwaminifu wa mfalme akamwambia Elisha, akaambia mtumishi wa Mungu, ile wewe umezaliwa leo na shida, kesho utakuwa na baraka.
mwaminifu.
Watu wanaweza kuona ya kwamba umetupwa kwa matope, Mungu akuweka juu ya meza.
Oh yes.
Haleluya. Watu wanaweza kuona ya kwamba umetupwa kwa takataka, lakini Mungu akutengeneze kesho wakuona ukitembea.
Yes.
Mungu aitwe Jehova ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anabadilisha. Mwambie hata ikakuwa unaona nimevaa leo. Haka hautaniona naye next year. Hiyo unajua umenizoea na nguo moja na kiatu moja. Najua umenizoea. Hata nikipita unajua kama mahali nimepitia. Unajua kama mahali nimepitia. Mamenyaga wanajuaga. Si wanajua kiatu yako ni namba ngapi? Na wanajua mahali unapitaka kila siku. Hata wakiwa mbele wanajuaga uko mbele kungojea matatu. Ndio ulipio fare. Mimi naenda na gari yangu mwaka huu. Mwaka huu natembea na gari.
Amen.
Unajua imani inakuja kwa kusikia.
Ndio.
Wewe weka imani. Wacha kuuliza itakuwaje. Tengeneza mtaro, wachana na mtaro. Hata ukitaka kujenga nyumba, enda uweke msingi. Mawe kule itatoka ni Mungu anajua. Na watu wakikuambia kichwa imeruka, mwambie sijaruka na kichwa. Lori inakuja ya mawe, ni vile imeharibikia Kwale. Ni vile imeharibikia Kwale.
Kware.
Mungu anaona imani yako. Wacha kuwa na kaimani kadogo, toka kwa kaimani kadogo, weka imani kubwa.
Amen.
Mimi kuna kitu moja na kwangu najuaga, hata kama watu wanasema haiwezekani, najua inawezekana.
Amen.
Amen.
Wewe pia Mungu ninajua inawezekana.
It's possible.
Na kama umerogwa, urogorwe mwaka huu. Na kama uliolewa na mtu amerogwa, hata yeye arogorwe.
Yes. Yes.
Kama ulioa bibi amerogwa, hata yeye arogorwe.
Ndio.
No. Unajua kuna wengine walienda hivi mix up. Na tikwenda kwao. Sikupenda kwao. Waliingia by mistake. Lakini huwezi toka juu uliweka nadhiri. Utavumilia. Sasa kile itafanya ni kujikopoa. Mungu akuje. Sema Mungu akuje.
Mungu akuje.
Mungu akuje.
Mungu akuje na
Mungu.
Mungu akuje.
asitumane, kwa sababu mwaka huu ni wa divine intervention.
Na intervention.
Aha, soma. Soma dadi.
Yule afisa ambaye mfalme alikuwa anautegemea mkono wake akamwambia yule mtu wa Mungu.
Unaona wale watu unaamini sana ndio wanakuvujaga moyo. Na hao ndio wanapiga Mungu wako. Unaona ile ofisa wa mfalme ndiye alipiga mtumishi wa Mungu. Akamwambia hiyo mambo hata iwe namna gani haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Na watu wanakuambia haiwezekani. Na mimi nataka nikuambie leo, juu umevunjwa moyo na watu wengi. Na hiyo ni kitu Mungu aliniambia. Watu wengi wamevunjwa moyo. Usikubali kuvunjwa moyo. Kama Mungu amekuahidi atakupeleka hiyo refu, kaa na imani utaenda hiyo refu.
Amen.
Mungu wetu si Mungu wa kutoa toa, ni Mungu wa kuongeza. Kama uliahidiwa ndoa, wacha kuona uko na watoto wawili, hiyo ni baraka. Negerano. Unajua wengine wanaona walipata watoto, wanaona sasa hawezi olewa. Kwanza hao ndio wazuri sana. Juu hata mzee akikuja hata subuka ni watoto tu, hata wamemaliza shule. Aya, wengine hautasumbuka. Walilelewa. Wewe kazi yako ni kuletewa mahali. Unapeleka, unaletewa. Kwa hivyo usio hata wewe mwanaume wacheka kuona wale wadada wana watoto si wazuri. Inaweza kuwa kumbe ulizaliwa mfalme na ujui. Na akuje kwako aanze kubadilisha maisha yako. Mwambie hata mimi naweza badilisha maisha. Mwambie hata huyo mtoto namuona akiwa kivi hivi, kinaweza kuwa ndio Mungu kimekichagua. Hako ndio Mungu amechagua. Wale watu walikataliwa ndio Mungu anapenda. Na ndio Mungu anatumiaga. Na ndio Mungu anataka kutumia leo.
Yes.
Wewe, nyinyi mmekataliwa. Unajua ulikataliwa juu ya shida.
Ndio.
Hata wanajua ile majina.
Ndio.
Hata hii sikukuu najua vile mlienda nyumbani. Wewe vile ulipatiwa kazi ya kupika chapati. Unajua? Unajua? Na wengine mkaachwa nyumbani, muangaliege nyumba. Unajua? Atake. Mnajua? Iko hivyo. Mungu anakuja. Hii ndio Disemba ya mwisho kufanyiwa hivyo, hivyo, kufanyiwa hivyo. Hii Disemba ni wewe, wewe. Nakwambia hata kama una mtoto, hii Disemba ingine wakikuuliza naambia nasikia mate inaharibika, haitaki kitu inanuka nuka sana. Inataka tu tumaini na kamukimo.
Yes.
Soma. Soma, soma.
Akamwambia yule mtu wa Mungu, tazama, hata kama Bwana atafungua madirisha,
Akamwambia yule mtu ya Mungu, tazama, hata kama Bwana atafungua madirisha ya mbinguni, je, jambo hili linawezekana?
je, jambo hili litawezekana?
Oh, hallelujah. Imagine. Sijui tutamuita nani. Akwambia hata mbingu ya mbinguni ikifunguka haiwezekani. Lakini najua jambo moja, hata kama haitafunguka mbingu, neno la Mungu liko na uwezo.
Amen.
Amen.
Na neno likitoka ndani ya kinywa cha mtumishi liko na nguvu.
Amen.
Na litafanya kazi mwaka huu.
Ndio.
Na Mungu atakutendea. Na ile yote Mungu amekuahidi, si pastor alikuahidi, is only God.
Amen.
Ana imani na Mungu. Hata ukiniambia pastor hii haiwezekani, mimi nasemaga inawezekana.
Inawezekana.
Hata mkiwa mko pande moja na mimi niko pande, nasema basi ni nyinyi umesema, lakini Mungu amesema hii. Na mimi najua kile Mungu amesema atafanya.
Amen.
Ni wangapi wako upande wangu?
Amen.
Ni wangapi wako upande wangu? Wale wote wamekupika, utaona nyuma yako.
Yes. Amen.
Ya pili, ya pili, ya pili, wataona na hawatakula.
Hey!
Ngoja usikie, ngoja usikie, ngoja usikie.
Yes.
Sema.
Elisha akajibu, utaona kwa macho yako
Elisha akajibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hautakula.
mwenyewe, lakini wewe hutakula chochote.
Hey. Ambia mwenzako ni ukona na maitho na ndukaria. Utaona na macho na hautakula.
Hey!
Kile uliniambia haipatikani nitapata, utaona na hautakula.
Ai!
Ndumwire uguo. Mwambie, mwambie, mwambie. Ndumwire, mwambie. Usimuogope hata kama kuna macho baya, mwambie. Unajua wengine wanaangaliaga mtu na macho ingine kali, ndio usimuongeleshe, muongeleshe. Utaona na hautakula.
Hey!
Imagine mtumishi anaambia personal assistant, commander ako pale, anamwambia acha nikuambie wewe, utaona na hautakula.
President, hautakula ngo.
Ngo eko guo ndukaria.
Ukoona na ndukaria uguo. Kuna watu hapa wanafuka maombi usibarikiwe. Kuna watu hapa wanasemaga hautabarikiwa. Wakisikia vile umeahidiwa hawezi lala usiku. Mwambie utasikia na utaona na ukuri ngo. Na ukiona watu kama hao, hata kama wako karibu na wewe, ni Mungu amewaeka kwa sababu ya kesho.
Yes.
Kwa sababu ya Kesho.
kesho.
Kwa sababu ya kesho. Wamewekwa hapo kwa sababu ya kesho. Akaambia utaona na hautakula. Hau ni hega. Angĩkorwo ni akona, mimi nikibarikiwa, aone na macho yake, alafu asikule.
kama ataona ndio, Hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri.
Ikiwa utaona na asikule hiyo harusi, itakuwa mzuri sana
kabisa.
Ambia mwenzako itakuwa mzuri sana.
Itakuwa mzuri sana.
Aya, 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 twende, twende, twende. Halafu
Basi na watu wanne.
kulikuwepo Kulikuwako na watu wanne.
Wenye ukoma.
Hawa watu, alafu twende baba.
Wenye ukoma.
Wenye ukoma.
Katika ingilio.
Katika kiingilio, hawa watu walikuwa wamewekwa nje ya geti.
Ndio.
Wakage nje Watu wakipita wanapita kwa geti.
ya geti.
Wakienda kukula wako kwa geti.
Ndio.
Wakienda maharusi wako kwa geti.
Yes.
Chapati ikipita wako kwa geti. Nyama ikipita wako kwa geti.
Oi.
Hawana number 1 ni viwete.
Ndio.
Number 2.
Yes.
Hakuna chakula. Hawa watu wametegwa. Kama vile watu wamekutega.
Ndio.
Lakini kuna kitu moja walikuwa ndani yao.
Ndio.
Ya kwamba walikuwa wanajua kuna Jehova.
Ndio.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee vijana au watoto ambao walifanya mtihani wa form 4 na tulikuwa tumeombea hapa kanisani, ndio hata wale watakuja mwaka huu tukiwaombea. Naamini Mungu anaenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sylvia Angare. Nilifanya mtihani wa KCSE.
Alafu B minus.
kapata B minus.
Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina anaitwa Regina Njoki. Nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa sababu nilifanya KCSE kupitia anointing nilikuwa najipaka.
Kupitia anointing ukajipaka.
Nikajipaka.
After kujipaka
Mungu akanisaidia nikapata B minus.
Makofi mazuri, makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Peter Kamau, nilifanya KCSE nikapata B minus.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Naitwa Solomon. Nashukuru Mungu nilifanya mtihani wa KCSE na Mungu akanibariki na B minus. Sifa, heshima na utukufu.
Makofi mazuri, makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Lucy Mbogwa, nilifanya KCSE nikapata B minus.
B minus.
Sifa na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu.
Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Joyce Wairimu na nimeokoka. Nimekuja hapa mbele yenu kushuhudia on behalf of my son. Mungu amemsaidia, alifanya mtihani wa form 4 na akapata B minus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Benta Nyango, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja kushukuru Mungu wa Jesus Winner. Msichana wangu alifanya mtihani alifanya KCSE akapita na B minus. Sifa na utukufu zote ziweze kurudia Jehova.
Asante sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nimefanya KCSE this year na nimepata B minus.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu nilipata B minus.
B minus. Makofi mazuri.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann God, nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka kushukuru Mungu sana. My second born alifanya KCSE akapata B minus. Nashukuru Mungu, nasema sifa zote na shukrani
zirudie Mungu.
Kwa majina naitwa Sara Wamboi, nampenda Yesu. Nimekuja kushuhudia kuwa baada ya kufanya KCSE Mungu aliniwezesha nikapata B. Sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Asante sana.
Praise God, Church.
Amen.
My name is Precious. I did my KCSE and got a B plain.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Bryson, nilifanya KCSE last year kapata B.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Wanjiru Gadhesha. Namshukuru Mungu kwa kuniokoa, kunikomboa. Nimekuja kumshukuru Mungu kupitia msichana wangu, na Mungu amempigania. Aliweza kufanya mtihani wake wa KCSE this year na amepita, ako na B.
Amen.
Kwa majina ni Benson. Nilifanya mtihani yangu ya KCSE nikapata B. Sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Praise God Church.
Amen.
Kwa majina naitwa Nyambura, nimeokoka na mshukuru Bwana.
Ndio.
Namshukuru maana Joy aliweza kukalia mtihani na akapokea B.
B.
B. Mungu apokee sifa na utukufu.
Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Caroline na nimeokoka.
Ndio.
Nataka kushuhudia yale Mungu amenitendea. Mtoto wangu alifanya KCSE akapata B.
Amen.
Sifa zote utukufu zirudie Mungu.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa James Ndirango, nilifanya form 4 this year. Na kupitia mafuta ya hapa nikapata B+.
Amen. Makofi mazuri.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Joy Wanjiku. Nilifanya KCSE na kupitia maombi ya Jesus Winner nimepita na B+.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Kwa majina ni Juliet. Nilifanya KCSE nikapata B+.
Asante sana.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Peter Gitau. Nilifanya mtihani wangu wa KCSE na Mungu akanisaidia nikapata B+. Sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Kamande Patrick, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mtoto wangu alifanya kidato cha 4 akapata A plain.
Amen. Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Linet Wanjiru, nilifanya KCSE this year nikapata A.
A. Makofi mazuri.
Mtazamaji wangu, nataka sasa tuombe pamoja na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nirudie tena. Kuna mambo mengi Mungu ameongea. Hata ukienda kwa video uandike 2020 Pastor Mwai, uandike pale, utakuta hiyo unabii na tuiombee na tuombee Kenya iweze kusimama na Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Tukiombea Kenya, naamini Kenya tutakuwa na umoja, tutakuwa tunaongea sauti moja, Kenya haitakuwa na shida. Wacha Mungu tuweze kuombe. Wacha tuombee Kenya na Mungu aingilie katikati. Viongozi wa makanisa, viongozi wa nchi yetu ya Kenya, kila mmoja mahali alipo, wacha tuache difference zetu, tulete Mungu, tulete umoja pamoja kanisani, tulete umoja katika nchi yetu ya Kenya, naye Mungu apate nafasi na nchi yetu itapona na ushindi na ukombozi wa Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi Kenya yetu mikononi mwako Mfalme. Tumekataa mipango ya shetani, maroho yote ya magaidi, roho yote chafu imetupwa katika nchi yetu, maroho ya viongozi Baba kukosana, mambo mfalme ya hata viongozi wa makanisa wengine kujitoa uhai na roho ya calamity, the spirit of premature death hata kwa vijana. Baba, tumekataa hata vijana ambao wanaingia kwa mambo mabaya. Baba, tunaombea na tunakataa mipango ya shetani. Tunaombea watoto wetu wanapoenda kurudi kwa shule. Baba, hiyo mashule tunaziombea zote. Baba, ufalme uwapatie ulinzi na ushindi wako uonekane. Wale wagonjwa mahospitalini, wale Baba wana kazi, wale Baba Falme Mwenyezi Mungu ni Bwana majeshi wanapitia magumu kwa mapepo na nguvu za giza. Baba, yote ikafika mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.